Asanteni sana wanazengo, asanteni sana basi wana ukuu wa Mwafrika, asanteni sana wababa wa kivita basi na historia ya dunia na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, basi na ukuu wa Mwafrika huu ukadumu kwetu milele basi katika Mungu. Ili pia niwashukuru wote ambao mmeenda kuniunga mkono ama kutunga mkono katika kununua kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Kitabu chenu hicho ambacho kinauzwa kwa shilingi 25,000 tu, na nashukuru wote ambao mmeendelea kutunga mkono katika kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Lengo kubwa ni kupewa taarifa na maarifa ili tukapate kuishi maisha halisi na kuepuka kuishi basi maisha yale ya mchongo mchongo, kwa sababu unapokuwa na maarifa basi uwe na taarifa pia. Unapokuwa na taarifa basi uwe na maarifa ikiwezekana ama ikibidi. Kwa hiyo niwashukuruni sana wanazengo, niwashukuruni tena wanazengo kwa kutunga mkono ama kwa kuendelea kutufuatilia ndani ya IBM Channel, ndani ya MBM Channel, ndani ya Baba Kivita basi na historia ya dunia. Lakini pia kubwa kuliko ni wazi kwamba bado mambo huko Urusi ni mpekeche mpekeche, bado mambo huko Urusi ni mukide mukide. Lakini pia vile vile ni wazi kwamba jana nilijaribu kuelezea maana ya mpekeche mpekeche. Mpekeche mpekeche ni nini? Kuna watu wamenipa maana tofauti tofauti, lakini mpekeche mpekeche iko ni moja ya jina la moja ya wapiganaji wa vita vya Majimaji mwaka 1905 mpaka mwaka 1907 huko kusini mwa Tanzania ama mwa Afrika Mashariki. Kwa ni wazi kwamba mambo huko nchini Ukraine ni mambo magumu, na ni wazi kwamba japo rais au mke wa Volodymyr Zelensky, mke wa Zelensky ametoa yake ya moyoni, ametamka kwamba japo nchi yao, japo Ukraine inapitia magumu, Ukraine inapitia changamoto nyingi sana, hakuna umeme, hakuna maji, hakuna chakula, vita vinaendelea, mabomu kila kukicha. Amesema kwamba mbali na yote hayo, lakini hawezi kurudi nyuma, hawezi kukata ama kukatishwa tamaa, watapambana mpaka mwisho, watapigana mpaka mwisho. Hii ni kauli ya mke wa Volodymyr Zelensky ama Zelensky kama anavyomwita mtaalam Santiago kutoka kule kanda ya Ziwa, ya kwamba wamesema watapigana mpaka mwisho, haijalishi wanapitia nyakati ngumu kiasi gani. Amesema kwamba watu wa Ukraine wako tayari kuvumilia shida kwa kipindi cha miaka 2 mpaka 3 ijayo, lakini watahakikisha kwamba wanakomboa basi majimbo yao, kwa maana kwamba Zaporizhzhia, kwa maana kwamba Kherson, kwa maana kwamba Luhansk, kwa maana kwamba Donetsk na maeneo mengine yote ambayo mpaka sasa hivi yamekaliwa kitako, yamekaliwa kinguvu basi na mtata na jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin. Kwa hiyo rais ama mke wa Zelensky ametoa tamko ya kwamba wapo tayari kuvumilia shida hata iweje, wako tayari kuvumilia shida huko nchini Ukraine. Basi majenereta yameenda kuingia nchini Ukraine, majenereta kutoka upande wa Umoja wa Ulaya, kutoka Ujerumani, kutoka Ufaransa, Uingereza, wamepeleka majenereta mengi sana kwa maeneo mengi sana nchini Ukraine. Ni muungurumo tu wa majenereta ili kujikimu na uhaba wa nishati, kujikimu na baridi ambayo imeendelea kuwatandika watu wa Ukraine. Kumbukeni mwanzo kabisa tulisema mwanzo katika uchambuzi wetu kwamba the winter is coming. Sasa the winter has already begun. The winter has already begun in Ukraine. Bado mambo ni magumu sana kwa upande wa Ukraine. Lakini pia vile vile ni wazi kwamba Marekani yeye mpaka sasa hivi amepunguza misaada nchini Ukraine. Ndani ya wiki hii imeisha, hatujasikia msaada mwingine wowote ule mpya kutoka upande wa Marekani kwenda nchini Ukraine, ila isipokuwa Umoja wa Ulaya wasema kwamba wao washatenga bilioni 18 kwa ajili ya kuisaidia Ukraine, lakini ni mpaka mwaka 2023, sio kwa sasa hivi. Lakini pia vile vile ni wazi kwamba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametembelea maeneo ya kivita mnamo tarehe 25 hapo jana, ametembelea maeneo ya kivita na kuwatia moyo wanajeshi, kuwatia nguvu wanajeshi ya kwamba wasikate tamaa, Wasikatishwe tamaa, wasonge mbele, kwa sababu unapokata tamaa ndipo ushindi unakuwa umekaribia. Kwa hiyo wasonge mbele. Hata hivyo ni wazi kwamba Zelensky anaamini ya kwamba ipo siku ataweza kuyakomboa majimbo yake yote ambapo sasa hivi yamekaliwa kitako ama amekaliwa kinguvu na mtata na jasusi wa kivita wa zamani Vladimir Putin. Lakini kwingineko huko nchini Katari ambako kombe la dunia lilianza, ambako kuna mechi zinapigwa, ambako kombe hilo limekosolewa vikali sana, limekuwa na changamoto nyingi sana, na hii ni kutokana na taratibu ama na sheria za Katari ya kwamba ya kupiga marufuku ushoga, kupiga marufuku ushoga ama kupiga marufuku aina yoyote ile ya uhuni ndani ya viunga vya Katari. Basi Umoja wa Kimataifa, Umoja wa Manyang'au wamelaani sana kwamba nchi hiyo imekuwa ni maarufu sana kwa ukandamizaji wa haki za binadamu na imekuwa ni maarufu sana kwa kuminya watu midomo, kwamba ni nchi ambayo haifuati misingi na haki za binadamu. Na nisema wazi kwamba itakuwa ndo mara ya kwanza, itakuwa ndo mara ya kwanza na mara ya mwisho kwa mataifa kwa wazungu kuruhusu mataifa ya Kiarabu yenye sheria kali kuandaa kombe la dunia. Itakuwa ndo mara ya kwanza na ndo mara ya mwisho katika historia ya kwamba eti kombe la dunia liandaliwe katika mataifa ya Kiarabu, kwa sababu kumbuka, ajenda kubwa ya wazungu ni ajenda ya ushoga. Ajenda kubwa ya wazungu wanataka dunia nzima waruhusu na waone ushoga kama ni jambo la kawaida, ndo ajenda yao hiyo. Sasa huko nchini Katari wamepigwa marufuku, wamepigwa pini, wazungu wamechafukwa na nafsi wamechafukwa nalo. Lakini pia ndani ya Katari huko huko karibu na viwanja vya kombe la dunia, basi umerekodiwa mlipuko mkubwa sana. Kuna mlipuko mkubwa sana umerekodiwa, umetokea nchini Katari. Bonge ya mlipuko, haijulikani ni nini kimesababisha, lakini fahamu kwamba kuna mlipuko mkubwa sana umetokea ndani ya Katari, taifa ambalo lina watu milioni 1.8 hivi, taifa ambalo lina utajiri mkubwa sana wa gesi na mafuta mpaka sasa hivi tunavyoongea. Lakini vile vile ni wazi kwamba Vladimir Putin, jasusi huyu, kiongozi ambaye yuko madarakani tangu mwaka 1999 mpaka sasa hivi yuko madarakani, ndio kiongozi pekee ambaye amerudisha heshima ya Urusi, heshima iliyokuwa imepotea tangu miaka ya 90. Mtu pekee aliyesimamisha Urusi ikasimama tena ikawa taifa ambayo inaogopwa na kuheshimika, basi si mwingine zaidi ya Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, ambaye anawanyoosha wazungu kwa staili ya kipekee sana, anawashughulikia wazungu kwa staili ya kipekee sana, anawashughulikia vibaya mno wazungu. Na wazungu na wenyewe pia wamesema tuko tayari, wamesema wako tayari kufa na kamba shingoni. Wazungu wanasema kwamba wako tayari kufa na kamba shingoni, lakini hawatampiga magoti kama Vladimir Putin. Hata hivyo uchumi umeendelea kuyumba, maandamano bado Ufaransa hajakoma, maandamano bado huko Ujerumani hajakoma, maandamano maeneo mengi za Ulaya hajakoma, maandamano huko nchini Brazil pia yapo kama kawaida. Mwezi umeisha tangu wamchague kiongozi Lula da Silva ambaye anasadikiwa kuwa ni kiongozi ambaye ni kibaraka wa magharibi nchini Brazil. Kuna maandamano makubwa sana yanaendelea nchini Brazil ambayo hayajaisha mpaka sasa. Wabrazil wengi wanasema kwamba wanamtaka kiongozi wao Bolsonaro ndo anayemtaka na sio kiongozi wao ambaye inasemekana basi ni kibaraka wa manyang'ao, kibaraka wa upande wa magharibi. Bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni mpekete mpekete, mambo bado ni magumu sana, sio tu Ulaya, hata kwetu huko Afrika bado mambo ni mtafutano. Huko Afrika pia bado mambo ni mtafutano. Na kwingineko basi ni wazi kwamba dunia haichoki kutushangaza na dunia haitachoka kutushangaza. Anasema Waswahili kwamba yajayo yanafurahisha, lakini mimi nakwambia kwamba yajayo hayafurahishi, yajayo yanasikitisha. Huko nchini China janga la COVID-19 limeendelea kuitikisa serikali ya China. Bado virusi vya COVID-19 vimeendelea kuinyanyasa China. Bado mambo ni mukide mukide, lakini tuombe Mungu, tumuombe Jaali, atujaali ya kwamba Tusije tukakumbwa tena na gonjwa hili ama jinamizi hili la COVID-19 ambalo limesumbua sana ulimwengu na limeua uchumi wa dunia, na watu wengi sana wamekufa mpaka sasa, na viwanda vingi vimefungwa na watu wengi kupoteza kazi kwa sababu ya janga ama jinamizi la COVID-19. Basi huko China bado wanapumulia mashine, bado wanapambana. Lakini pia rais wa BRICS, maana sasa hivi dunia yote inaelekea BRICS. Yaani sasa hivi maana ni vita kati ya mashariki na magharibi. Magharibi yuko Marekani na Umoja wa Mataifa, na mashariki wapo na BRICS, umoja wa BRICS, kwa maana kwamba umoja huu rais wao Purnima Anandi, anaitwa Purnima Anandi, ndo rais wa BRICS, amesema kwamba tumechoka na ukasuku, tumechoka na masengenyo ya magharibi kwa kipindi kirefu sana. Sasa hivi dunia iko upande wa mashariki. Dunia iko upande wa mashariki. Teknolojia iko upande wa mashariki, biashara ziko upande wa mashariki, mafuta yako upande wa mashariki, kila kitu kipo mashariki. Ndio maana Marekani ana haha, ndio maana Marekani anahangaika, ndio maana Marekani anateseka, anatumia nguvu kubwa sana kuwaziba midomo ama kuwazuia wenzake wasonge, kwa sababu Marekani ni taifa ambalo hawataki kuona taifa lolote lile linasimama dhidi yao, hawataki kuona. Kwa mambo bado ni mpekeche mpekeche, bado mambo ni mukide mukide, kama alivyosema kwamba kumetokea mlipuko mkubwa sana wa moto huko nchini Katari katika mji wa Lusaili. Moto mkubwa sana umezuka karibu na maeneo ambao kombe la dunia linafanyika. Sababu ni nini? Basi wengi hata mwenyewe sijui. Hata hivyo, huko nchini Ulaya taifa la Italy kumetokea na mmomonyoko mkubwa pia wa ardhi umesababisha zaidi ya watu 13 mpaka 15 mpaka 20 hawajulikani waliko. Bado mambo ni magumu. Hata hivyo, jambo lile kubwa kuliko ni kwamba bado huko nchini Ukraine bado Urusi ameendelea kusonga mbele zaidi na kamikaze zimeendelea kuchapa kazi zaidi, na katika baadhi ya maeneo huko Donetsk, huko Luhansk, basi vikosi vya Urusi vimezidi kusonga mbele. Maana ni kwamba Vladimir Putin amesema kwamba wafanye hata waweke vikwazo vya aina gani, hata watuite magaidi, lakini kichapo kipo pale pale. Kubwa kuliko mnamo jana tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2000 basi na 22, Vladimir Putin alipata nafasi ya kuongea na wanawake ambao watoto wao wako vitani, wanawake ambao watoto wao wamefia vitani nchini Ukraine. Kwa Urusi Putin alifanikiwa kuongea na wakina mama nchini Urusi na kuwatia moyo ya kwamba anafahamu kwamba wanaumia sana kwa sababu watoto wao wako vitani wanapambana na wengine wamefia vitani. Na Urusi, Vladimir Putin alikuwa anaongea na wanawake ambao wengi wao walikuwa wamejifunika viremba vyeusi kuashiria majonzi kwa kuwapoteza watoto wao nchini Ukraine. Hata hivyo, Putin ameambia kwamba anasikia maumivu sawa sawa na jinsi wanavyosikia wao. Lengo kubwa ni kulipigania taifa la Urusi, lengo kubwa ni kulinda maslahi mapana ya Urusi. Lakini pia anasema kwamba hata waacha hivi hivyo kina mama hao, atawasaidia mpaka mwisho. Yangu mimi ni hayo, mengine ni mengineyo. Niwashukuruni sana wanazengo na wasalimu sana katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Anasema kwamba ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine basi ni makombola na mabomu. Ukipata ili upate kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani na Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, basi utapiga namba 0762 15 50 25, 0762 15 20 55. Nashukuruni sana wanazengo, asanteni sana.